Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa rajamu ya mabingwa, kwa maana tunadadavua mengi ambayo yanafanyika humu nchini, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Sasa katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana na video moja ya mwanadada fulani kule nchini Marekani kwenye kampeni ya Rais Joe Biden. Ikikumbukwa ya kuwa Joe Biden anawania kiti cha urais nchini Marekani kwenye muhula wa pili na anapata ushindani mkali zaidi kutoka kwa aliyekuwa pia rais wa nchi ya Marekani ambaye anajulikana kama Donald Trump. Sasa kwenye video hii inaonyesha msichana fulani mweusi ambaye alikuwa amebeba bango linaloonyesha ya kuwa yeye ni mfuasi sugu wa Joe Biden na Kamala Harris. Sasa inamaanisha kuwa kwa lugha nyepesi Joe Biden na Kamala Harris ni mashujaa wa mwanadada huyu. Sasa Joe Biden inaonekana kama wakati ule alikuwa anatembea tembea tu akiwasalimia watu ama wale ambao walihudhuria mkutano wake wa kisiasa. Sasa mwanadada huyu yuko katika foleni anasubiri Joe Biden aje amsalimie ama amkumbatie ama ajaribu ku appreciate yani ile hali ya mwanadada huyu kufika sehemu zile na vile vile kubeba bango ambalo linaashiria kuwa shabiki sugu wa Joe Biden. Sasa ni hali tete zaidi kwa maana imeonyesha taswira mbaya zaidi. Imeonyesha kuwa rais aliye mamlakani wakati huu Joe Biden ni jamaa ambaye ana ubaguzi wa hali ya juu, na hali hii kuna uwezekano inaweza badilisha akili ama uamuzi ambao watu weusi walishatoa kuhusiana na mchakato mzima wa kumpigia kura Joe Biden. Kwa maana ukiangalia kama mwenzako anabaguliwa, inamaanisha kuwa pia wewe utabaguliwa siku yako ijapokuwa haijafika. Kwa hiyo ni video ambayo imezua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanaiongelelea, na vile vile watu weusi pia na watu weupe kule nchini Marekani wanakemea tokeo hili wakisema kuwa Joe Biden ni jamaa ambaye ana ubaguzi zaidi, ijapokuwa alikuwa amejificha ficha tu. Unajua kuna wakati fulani huwa anasema kuwa paka anaweza kuwa anajifanya ni mnyama mzuri, lakini wakati fulani anaamua anaonyesha true colors zake. Kwa hiyo ni video ambayo tumeifuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka tukipata mengi kuhusiana na hii video hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube kwenye mitandao ya YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine kama Facebook, Instagram na Twitter tuko kama Michael Were Mhusia Bongaboli, Fazul Halid, Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, na vile vile usisahau bana kudondosha komenti yako chini ya hii video ndio angalau tupate kujua unafikiriaje kuhusiana na video hii, na vile vile kuwajuza wenza kuhusiana na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Habari 254. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.